Key player watatu wako nje. Tegemeo tunakwenda kule South Africa tunapiga bato mpaka watu wana edit. Kiungo Jonas Mkude, watu wanakwenda kwenye kompyuta kubadilisha matokeo. Wewe unaikuwa Pacome, unaikuwa Max, una unachofanya sasa tunakuvumilia vipi? Usifananishe na Gamondi na huyu mtu bana. Gamondi ni katika makocha ambao Afrika kwa taja 10 lazima mweke humo ndani. Huyu anawekwa huyu. Huyu hata kwenye makocha 50 hayumo. Sasa unamfanyishaje na huyu mwalimu?
Mwanzo Yanga ilivyopoteza mechi mbili za ligi kuu na Azam pamoja na Tabora, taarifa ikatoka kuwa mnahama uwanja wa Azam Complex na kuhamia KMC Complex. Taarifa zile. Kwa hiyo sasa hivi unavyoona shida sio uwanja.
Haya, hizi ni propaganda tu. Propaganda za mpira wa Tanzania hizo. Sisi tumefungwa kwenye mechi hizo mbili, tunazungumza matatizo ya kiufundi. Tumefungwa mechi ya kwanza unaona tumekula umeme, mechi ya pili tukala umeme. Tena key player kabisa anatoka. Ibrahim Bacca akishatoka kwenye mchezo wa mpira wa miguu kwa timu ya Yanga ni tatizo kubwa. Ni ufundi, unaona tumefungwa kiufundi. Viongozi hakutaka kufanya maamuzi yote kupitia matokeo yao. Labda haya maamuzi wao waliyapanga wale matokeo. Lakini ukisema sababu ni matokeo mimi nakataa. Si matokeo yetu yakuwa mabovu, tulifanya vibaya kwenye mechi mbili. Unajua kuna kufanya vibaya na kuwa na matokeo mabovu. Matokeo mabovu anayo huyu kocha kwenye Champions League, ndio mabovu. Lakini sisi Yanga tulikuwa tuna matokeo, tuna mechi tumefungwa, sio matokeo mabovu. Mtu kashinda karibu michezo 10, kafunga michezo miwili, sio matokeo mabovu. Tunazidiwa pointi moja na mtu anaongoza ligi, hapo kuna matokeo mabovu gani? Bado sio matokeo mabovu. Kabla hapo mechi 3 4 nyuma tumetoka kupata furaha ya nchi, tumemkanda mtani chuma moja hapa. Muendelezo mwalimu toka amekuja Yanga, Simba kaenda uwanjani pressure juu, unamuondoa huyu bwana, tuondoa furaha. Sisi tumeondoa furaha. Wewe hujui sisi tunasononeka moyoni, hatuna maamuzi ya kufanya, lakini viongozi wa Yanga wametuondolea furaha. Mtu anamfunga Simba mechi 4 unamuondoaje bwana?
Mwanzoni mashabiki wa Yanga mlikuwa mnasema mtakufa kwa ugonjwa wa kisukari kwa hizi raha mnazozipata. Kwa hiyo sasa hivi inakuwaje?
Ah, sasa hivi tunaonyesha 40 hizi. Humu 40 shehe. Ah, 40. Mechi 5 tunafunga mechi 4 shehe. Ni muda mrefu wote. Chukua kalkuleta yako hapo Google mwaka gani Yanga mara mwisho kucheza michezo mitano kufunga mechi 4. Hiyo ni balaa toka Yanga za hela maji ya maji tulikuwa tunatoa suluhu, sio kufunga mechi 4 kwenye michezo mitano.
Mna safari kwenda Kongo dhidi ya TP Englebert Mazembe.
Ah, huyu msiba balaa nyingine leo rafiki yangu. Tunacheza na timu ambayo performance yake sio mzuri sana kwenye msimu, lakini uzoefu wanao. Uzoefu wao unaweza ukawabeba pia, kwa sababu kwa Yanga yenyewe kwa mwalimu huyu kama atabaki mpaka tarehe 15 tukifunga goli mbili tushukuru.
Eh?
Lubumbashi mwalimu huyu. Wakongo anapiga singeli juu basi ngenge juu. Mwalimu huyu hatuwezi kutoboa. Huyu aondoka kabla tarehe 15 huyu. Abakie Molin tu ataenda kutufungisha tena huyu, sio kocha huyu. Kwa nini mashabiki Yanga waenda azimu wanapiga makofi hapa? Ukaambia kocha huyu sio. Kocha huyu hafai kuiongoza Yanga, level yake ni ndogo. Bado hajafika level ya kuiongoza Yanga.
Ila una hasira naye kocha huyo.
Bila shaka sio anatufungisha. Ndio anatufungisha. Mpira si unaonekana hadharani. Ndio anatufungisha yeye. Mwalimu hakuna kocha. Anacheza mfumo gani? Timu inazuia vibaya, inashambulia vibaya, unamfunga nani? Haina goli, imefunga goli 4 kwenye mechi mbili.
Mbio za Aziz Ki kama farasi uzioni.
Ah, unaambiwa kama no, sasa sakatonge bwana bwana. Wewe unasema Aziz Ki anakimbia kama farasi ni msakatonge bwana. Kwanza mimi mtoto usinitajie huyo. Mimi usinitajie wasemaji wa timu zote mbili. Mimi naambia kina Kaduguda watu wa mpira. Mtu akifungisha anasema namtaja mara 4. Ah, na kupinda pinda kona. Hawa sakatonge bwana. Hawa yeye aongee mpira. Sasa yeye sasa hivi akaa chumbani haoni kama Yanga anafanya vibaya, anaweza kutoka hadharani akasema. Hasemi, si unaona? Atoka hadharani aseme sasa. Aziz Ki anacheza vibaya msimu huu. Na kama tuna mzigo dirisha dogo tumkate ili tutengeneze heshima kwa wachezaji wengine. Mtu akija Yanga, mtu akija Yanga aone kwamba Yanga tunampenda kwa performance. Sisi tunampenda mtu kwa performance. Sio kuvaa majoo makubwa. Sasa hatujawahi kumpenda mtu kwa mazingira.